Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally kutokana na rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said kuweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo CAF hapo siku ya jana waliweza kukaa kikao kizito na kuweza kumchagua Engineer Hersi Said kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine vilabu vya soka barani Afrika vyote vimeweza kuanzisha umoja wao, yaani wameweza kuanzisha chama cha vilabu barani Afrika. Kwa hiyo chama hiki Engineer Hersi ndiye ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vyama vya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba Sports Club na wao ni miongoni mwa timu ambayo inasimamiwa na CAF. Kwa hiyo Engineer Hersi Said ndiye rais ama ndiye mwenyekiti wa chama hiki ambacho kimeweza kuanzishwa cha umoja wa vilabu barani Afrika. Sasa mara baada ya Engineer Hersi Said kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama vya vilabu barani Afrika, basi kwa upande mwingine hii imeweza kuibua shangwe kwa mashabiki wa Yanga Sports Club na kuweza kuwakejeli klabu ya soka ya Simba Sports Club na kuona kwamba Simba kupitia mwenyekiti wao anaofahamika kwa jina la Salim Try Again aliweza kupigwa chini, ndiyo maana Engineer Said akaweza kushinda. Sasa Ahmed Ally ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kinaendelea. Cha kwanza ameweza kusema hivi: nyuma mwiko mwenyekiti wenu kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu, mnaona mmepata jambo la maana. Iko hivi, mara nyingi bodi za vilabu wenye viti huwa wanatoka katika vilabu vidogo. Bodi ya ligi Tanzania mwenyekiti wake anatoka Coastal Union. Kabla ya hapo iliongozwa na Ahmed Yaya kutoka Kagera Sugar. Bodi ya vilabu ya Ulaya European Club Association ECA, mwenyekiti ni Nasser bin Ghaem El Khelaifi, rais wa PSG. Kwa nini asiwe Madrid, mbabe wa Ulaya? Kwa nini sio Man United au Liverpool au Barcelona? Nyie nyuma mwiko, hivi mnadhani mwenyekiti wa Al Ahly angetaka kuwa mwenyekiti wa ACA kuna mtu angemzuia? Wydad angetolea macho uwenyekiti wa ACA, unadhani angekosa hicho cheo? Ingekuwa ni deal, unadhani Motsepe angeacha kumpa mwanae ambaye ni mwenyekiti wa Mamelodi Sundowns? Kafu walitaka vilabu vikubwa ndo tuongoze hiyo bodi ya vilabu, lakini sote hatukuwa na interest, ndipo wakaamua kufanya Sanda Kalawe. Akaendelea kusema hivi: na wakubwa wengi hatushiriki mkutano huo. Mfano mwenyekiti wetu Salim Abdalla tupo naye Botswana kupigania alama tatu dhidi ya Jwaneng. Punguzeni ulimbukeni, mambo ya kawaida sana hayo. Huyo ni Ahmed Ally. Kwa upande mwingine akiwajia juu mashabiki wa Yanga Sports Club kwamba kile ambacho kimetokea ni jambo la kawaida sana. Mara baada ya kuposti ujumbe huu, basi kama ilivyo ada, baadhi ya mashabiki wameweza kumcomment kile ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally. Coxi Dawayo anasema hivi: bora umeelewesha, ni malimbukeni balaa, hata jambo dogo wanafunzi ilionekane kubwa. Dr. Abdilali akasema hivi: inasikitisha sana kauli kama hii kutoka kwa msemaji wa timu kubwa kama Simba. Unataka kumaanisha kwamba Coastal Union ni timu ndogo na mwenyekiti wao aliyepewa dhamana ya kuongoza wengine hana maana? Ni upuuzi, si ndio? Unawavunjia sana watu heshima aisee. Lakini mjumbe akasema hivi: hivi Makolo, kama Al Ahly wangeitaka ile tuzo ya mashabiki bora, nyie Simba mngeipata? Halafu Hersi alipigiwa kura, haikufanyika, ana do kama ile yenu ya mashabiki bora ambayo mliona kitu cha maana sana. Shwanyie. Huyo ni mjumbe kwa upande wake na akitoa neno kwa hiki ambacho ameweza kukisema Ahmed Ally. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa Yanga, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally, nini maoni, nini mtazamo? Shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.